Hata kama unaenda kuzungusha maji, muulize Mungu, naenda kuzungusha maji ya chupa, niende? Ninyi mambo yenu mnafanya bila kuomba. Ukiamka uko mbio, likitokea la kutokea umeact mara moja na dili nalo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukikwazwa unapambana tayari, unamalizana na huyo mtu. Lakini maandiko yanasema hebu kwanza muulize Mungu. Muulize. Hata kama una hasira, muulize Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana huyu Mungu ndiye atakupa mwelekeo na ndiye atakupa njia ya wewe kufanikiwa sana. Wangapi washapeleka watoto shule na akaanza kumwombea? Tamu imeisha, amekuja nyumbani, anarudi shule, mwanangu njoo tuombe. Ni wangapi wanafanya? Si kama anarudi shule, haya unabebesha bagi tayari, kwenda hata wachelewa mwanzo, wewe gari ni saa 6. Nenda muulize Mungu, mwambie Mungu anatoka huyo kijana. Na kule shule kuna vituko, kuna shida. Hebu Mungu tembea na yeye. Lakini ni wachache. Bwana asifiwe. Wachache wanafanya. Ni wachache wanaenenda maisha ya Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama wamama wanakuja kutoa mtoto, muulize Mungu, wale wamama wanakuja kutoa mtoto niwapikie nini? Mimi sina pesa na wamama wanakuja kutoa mtoto niwapikie nini? Ukiamua chinja mbuzi, chinja hata kama haiko, itafute. Ukiamua usiwapikie, achana nao. Bwana asifiwe. Maana sisi uongozi wetu ni utoke kwa Mungu. Mungu ndiye wa kutuongoza wakati tumeomba. Sasa umeomba na Mungu amesema usiwapigie kitu, na anaweza kukosa kukuongelesha akafunga ile mikono isipate pesa. Au amekwambia usiwapigie kitu, wang'ang'ano kakope wapigie hivyo. Hutaki kufuata maagizo. Bwana asifiwe. Hebu tuanze kufuata maagizo ya Mungu. Mungu amenena mambo mengi na sisi. Kuna yale mambo ambayo ni tuyafanye, na sisi hatutaki kuyafanya, maana tunaona yanatuumiza, lakini hivyo ndivyo Mungu amesema. Bwana asifiwe. Watu wa Hagai wakamuuliza Mungu, Mungu, mbona sisi tunapata shida? Wameingia maombi, wanaomba, wakaomba, wakaomba, wanataka Mungu anene, wanataka Mungu anene. Na wakati walipoomba sana, wakisema mbona tunapata shida, hata tukipata pesa hatuzioni, tukiangalia watoto ni wagonjwa, tukiangalia wazee nao ni wagonjwa, tukiangalia huko maisha hayaendi, tukipata kazi pia tunafutwa. Wakamwambia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akapeana mwelekeo, akaleta mtumishi katikati yao. Mtumishi akawa anaitwa Hagai, na Hagai akawapa mwelekeo, akawaambia Mungu anasema hivi, shida zenu ni kwa sababu mmemwacha, mmeacha hekalu lake. Nyinyi mmeweka mapambo, mmeweka vitu vizuri, mnakula buffet, mnakula vitu vizuri, nyumba ya Bwana haina kitu. Kwa sababu ya nyumba ya Bwana haijajengwa, na nyinyi mmejenga vizuri, mkaweka makochi ya laki nzima. Akaambiwa na ni kwa sababu pia nyumba ya Bwana mmeiacha. Wakaambiwa pia ni kwa sababu hata fungu la kumi hamtoi. Si ndivyo Hagai akawaelezea. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kwa sababu wameomba, wamemuuliza Mungu na Mungu amepeana mwelekeo, wakageuka, wakaanza kufuata maagizo ya Mungu, zile shida zikaondoka. Bwana asifiwe. Lakini sisi tunapopewa maagizo na Mungu, wengine hatutafuata, tunaendelea kuwa na shida zetu.
Tunaendelea kukaa na shida. Mama mjane Msarepta akamwambia Elisha, mimi nimebaki na unga kidogo na mafuta kidogo, ninaenda kupika nile nife na mtoto wangu, maana sina kingine. Lakini maagizo ya Mungu ikawa hiyo sima kidogo na hiyo mafuta kidogo nipikie nile. Mungu angekwambia hivyo ungefanya? Yaani umebaki na 200, 200 unapata kafuko kaunga na kaomena kako na mafuta yako, mimi niingie. Kwambie kule kanisani tunataka 200 mbili. Tena sasa hivi utazitoa Evelyn. Inakuwa shida. Jibu la kwanza nitakalopewa ni sina. Kumbe unapoteza baraka. Huyo mjane yeye akasema kile yuko nacho, na alipoambiwa fanya akafanya. Na maandiko yanasema kwa sababu alisikia sauti ya Mungu na akafanya kile ambacho Mungu amesema, hakupungukiwa. Bwana asifiwe. Ingekuwa ni mtu mwingine angemwambia mtumishi, sikiza bwana, sisi hatutaki maneno yako. Kama umekuja na janja zako kwenu, hivyo ndivyo mnawaambia kwenu, hii mafuta na hii chakula napikia mtoto wangu tule, halafu baadaye. Unajua kama huna kitu, afadhali kile kidogo utumikie Mungu nacho, maana Mungu ndiye atafungua milango. Bwana asifiwe. Mungu ndiye atafungua milango. Naweza kufikia wakati kanisa likasema tunataka 20,000 basi kwa kila mtu, na wewe unapokea 20,000. So useme huu mwezi mzima, acha Mungu nife na njaa, nimepeana. Si ndio kufuata maagizo ya Mungu? Lakini 20 hata hiyo 11 haitatokea. Alafu tunaenda. Daudi akasema haitawezekana, ninamuuliza Mungu na akiniambia ninafuata. Bwana asifiwe. Sauli ndiye alikuwa na hiyo tabia ya kumuuliza Mungu, akiambiwa anaenda mpango mwingine, akawa wazimu. Sasa umeuliza kwa nini? Umeomba Mungu, nataka nione hivi, nataka nione hivi. Sauli akaomba, akaambiwa kama wanatenda dhambi na wanaharibu mazingira, kamalizane nao, maliza na wanyama wao, maliza na kuku wao, maliza kila kitu. Anaenda anabadilisha mpango. Na hata hapa pia watu hubadilisha mpango, si ndio? Ndio maana tunaadhibiwa. Umepanga leo uingie maombi, kesho, kesho kutwa unaona mambo yamefunguka pale nyumbani, watu watakula vizuri, unaahirisha ya wiki ijayo. Yaani watu hubadilisha. Wiki hii singii, wiki hii babake Maina kumbe amepata kazi sasa, kila siku analeta karobo karobo, singii. Yaani unabadilisha mpango. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama ni fungu la kumi pia, mwezi huu kuna mambo mengi sitoi, si ndivyo? Nabadilisha mpango, mwezi huu sitoi, narukisha natoa ule mwezi mwingine. Hiyo ndio mambo ya Sauli aliyofanya. Lakini maandiko anasema ni mpaka ufuate vile Mungu anasema ndio upate kufanikiwa. Pasipo hivyo mambo hayawezi kuenda vile unataka. Bwana Yesu asifiwe. Nani ambaye alikuwa na pesa kama Daudi? Nani alikuwa na nguvu kama Daudi? Nani alikuwa na uwezo kama Daudi? Lakini hakuna jambo alifanya bila kumuuliza Mungu, na anapoambiwa anafuata. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unajua hata nchi huanguka kwa sababu hatumuulizi Mungu, na hata tukimuuliza Mungu bado yale tunaambiwa hatufuati. Umeuliza na hufuati. Mzee nabii mzee, Biblia inasema kulikuwa na nabii kijana.
Akapewa maagizo na Mungu, maana ameuliza, nataka niombee ile nchi, ina shida, ina mateso, nataka niombee, Mungu nifanye? Akaambiwa omba, nenda katika hiyo nchi ukaombe, nenda kawaombee siku 3, halafu hizo siku 3 usile, na ukimaliza maombi usile, ni mpaka urudi kwenu uje ule ukila kwenu. Na yeye akaenda, maana si ameambiwa. Na alipofika akaomba, watu wakafunguliwa. Wakati akirudi akakutana na nabii mzee, akaambiwa, wewe una nabii kajuzi wewe, nisikize mimi. Ati Mungu amesema nisile ni mpaka nirudi nyumbani. Sasa Mungu na ameniambia mimi ule, maana hata nimekutayarishia kuku wa kuchoma na mayai na kila kitu, twende ukale. Mungu ameniambia, hata mimi ameniambia. So utasikiza ya Mungu, utasikiza ya huyu. Na yule kijana akabadilisha, akaenda kwa yule mzee, akaenda kurarua vyake. Aliporudi barabarani akakatwa katwa na dubu na simba. Hakurudi kwao, maana hakufuata maagizo japo ameuliza. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwaambie mchana wa leo, kama kuna kitu unataka kufanya kuanzia leo, hebu muulize Mungu, na jibu unalopata hebu lifuate, usilione kuwa gumu. Bwana Yesu asifiwe. Mzee mmoja akasema, mzee na mama wakaungana wakasema, tumefuga ng'ombe na hazizaani, ziko vile vile, na Mungu amesema ni mpaka hii moja tuilete kanisani ndio mambo yafunguke. Na walipofanya, japo wengine wangeona ngumu, zikaanza kuzaana. Ng'ombe zikafa na kiangazi, sawa hazikufa. Kwa sababu gani? Wamesikiza sauti ya Mungu baada ya kuuliza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu aongee na wewe, Bwana, mimi nataka niendelee mbele. Maisha yangu yamekuwa ya shida, maisha yangu yamekuwa magonjwa, maisha yangu hata siendelei, kazi ninayo, pesa napata na sizione. Mungu akwambie mwezi huu ukipokea zipeleke zote. Watakula nini? Ushaachana na maagizo ya Mungu. Biblia inasema unapata kichapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Lawrence, Mungu akinena nao usume muombe uende kazini. Siku akikwambia ule mshahara peleka kanisani, usianze kusema kazi ataenda na nini shule. Ni mpaka ufate maagizo ya Mungu. Ukianza kusema sasa mimi ati niende nazo basi hata kazi ataenda na nini? Sasa basi hata kama Mungu amesema napeleka nusu, halafu kazi naye nimpeleke nusu. Tashangaa feri. Maana Mungu hataki dhihaka. Bwana asifiwe. Mungu hataki dhihaka. Ni kama amekwambia ufanye, na ukifanya yeye naye anafanya. Hakuna wakati utamfanyia Mungu, Mungu akuache. Hakuna. Bwana asifiwe. Hakuna siku utasimama na huduma, hakuna siku utasimama na neno la Mungu, Mungu akuache. Biblia inasema Daudi akasema hivi, nilikuwa kijana. Kwanza anasema nilikuwa mtoto, nikawa kijana, na sasa ni mzee, lakini sijaona mwenye haki ameachwa. Mwenye haki tuseme ni huyu. Anasema sijaona mwenye haki ameachwa. Akamaliza hapo. Mtoto wako yuko wapi? Njoo. Mtoto wa huyu njoo. Nataka ninene maneno ya Daudi. Mtoto wa James njoo. Maana Daudi anasema sijaona mwenye haki ameachwa, halafu akageuka, wala mtoto wake akiomba chakula. So unaona, yule hajaachwa na huyu haombi. So kumaanisha yule anapewa na huyu anapewa, kwa sababu yule amefuata maagizo ya Mungu. Situmpigie Bwana makofi. Nendeni mkakae. Lakini huyu akiachwa, huyu atashikwa mkono. Tunaletea shida mpaka watoto wetu.
Na kukataa kufuata maagizo ya Mungu. Bwana asifiwe. Maana wewe ukiachwa, Mungu hatashika mkono mtoto wako. Maana ni wewe asikuache ndio mtoto wako asiombe chakula. Lakini akikuacha wewe, mtoto ataomba chakula, ataomba maji, ataomba peremende, ataomba viatu, ataomba nguo, ataomba kila kitu huko barabarani. Ataitwa ombaomba, si ndio? Mtu akipita, anko kule nyumbani mama hana kitu, hata hajapika, nipe kama mobile, apewe. Maana Biblia inasema hivi. Arudi, anko, hata baba hayuko. Kama anaweza kupeleka sukuma, peleka, anapelekewa sukuma. Maana mtoto anaombaomba kwa sababu gani? Mama aliachwa na Mungu, baba aliachwa na Mungu. Lakini usipoachwa na Mungu, mtoto pia hatateseka. Hata unaweza kuwa huna school fees, lakini mtoto atasoma. Maana wewe mwenye haki umeshikwa mkono na Mungu. Mtoto wako yuko nyuma yako, pia yeye hatateseka. Lakini je, unafuata maagizo ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu akaambiwa, nitolee sadaka, na akapewa mpango. Unajua ukifuata maagizo ya Mungu utafaulu. Akapewa mpango, akaambiwa akachukue kondoo, fikiri ilikuwa ni kondoo 4, mbuzi 4, ng'ombe 4, uniletee. Alafu hivi vyote uvichinje, vyote uvichinje. Na unapochinja uweke madhabahu, uweke nyama zako hapo, mimi nitakuja. Na akafanya asubuhi. Sasa alipokaa pale, maana Mungu amemwambia nitakuja, anaona makunguru yanakuja yakidona na yafukuza, yakija yakidona na yafukuza. Lakini amwambia Mungu, mimi nitakuja, wewe chinja tu, mimi nitakuja. Sasa ikafika saa 4 haoni Mungu, saa 5 anaona makunguru, saa 6 bado anaona makunguru, saa 8 bado anaona makunguru, saa 10 anaona makunguru, saa 12 anaona makunguru. Sasa saa 12 jioni ndo akaambiwa haziteketeze, lakini already makunguru wamekula. Na alipomaliza kuteketeza hiyo sadaka, Mungu akanena akamwambia, nimekubariki kuanzia leo na uzao wako. So Mungu wakati unapata maagizo hakubariki wewe tu, anabariki mlolongo mzima. Anasema nimekubariki wewe na uzao wako mpaka kizazi cha 4. So wakati Ibrahimu amepata maagizo ya Mungu, akawa yeye amebarikiwa. Mtoto wake ni Isaka. Mtoto wake Isaka akawa amebarikiwa. Yakobo akawa amebarikiwa. Na Yusufu naye akabarikiwa kizazi cha 4. Bwana asifiwe. Na akaambiwa uzao wako utakuwa kama mchanga wa baharini kupitia hii sadaka. Sasa wewe umeambiwa kachukue ile ng'ombe kule nyumbani, watu waje wajenge kanisa. Sema, hata ndio inanipa maziwa. Watoto wangu watakunywa nini? Yakauka maziwa, yaanza kukonda mpaka mwisho inaangamia. Maana hujafuata maagizo ya Mungu. Bwana asifiwe. Ni wangapi wana ng'ombe hapa? Ni wangapi kuna ng'ombe? 1, 2, wengine 3, 4, 4. Wanne ndio wana ng'ombe. Wangapi kwa kuna mbuzi? Mbuzi, mbuzi, mbuzi. Hapa pia kuna mbuzi. Wangapi kwa kuna kuku? Kuna watu hata kuku hawana. Haya, kuku pale yuko, kuku pale yuko, kuku pale yuko, kuku. Ni wangapi wanafuga njiwa? Ni wangapi asubuhi wanarauka wanaenda kazini? Nyosha mkono tu. Kama unarauka unaenda kazini asubuhi, hata kama ni biashara si ni yako, sinyoshe mkono. Si unaenda kazini? Si unaona kila mtu anaenda kazini? Bwana asifiwe. Kumaanisha kila anayeenda kazi ana mapato hata kama madogo.
Je, ile sauti ya Mungu ya kumtolea sehemu ya kumi mmesikia? Na kama mmesikia, mnaifuata? Hapo ndipo watu huanguka. Tusimame, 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 nataka tuende mbele za Bwana.